Tutaweza kuangazia ukumbi mzima wakati microphone inafika pale. Kisha nimekuona ndugu yangu pale, asanti sana.
MC, MC, MC. Now that we have heard from a young lady, mbona tusisikie wazee wanasema nini?
Yes. Tusikie wazee basi. Asanti.
Ama aje? Bado tutamsikia, tutamsikia.
Asanti.
Tusikie wazee wanasema aje. Unajua pasipo wazee hapakosi neno.
Asante. Wale viongozi pale nimewaona. Baada ya hapo mwenye na handle mic, microphone itaenda pale, lakini tutulie ili tuweze kuletewa microphone.
Haya.
Baada ya pale tuilete pale. Asante.
Haya, tutulie kwanza. Wazee pia
Jitambulishe jina tafadhali.
Nitatambulisha, usijali. Wazee pia lazima wakumbushwe. Kwa hivyo vijana mayanki, msing'ang'anie, mtapewa. Basi kabla hatujasema mengi, kwa jina naitwa Joshua Kota Kongo. Mimi ndio regional coordinator wa NARC Kenya huko Nyanza. Mimi ndio regional coordinator wa NARC Kenya huko Nyanza. Ya kwanza, nimewasalute wale wanachama wetu wa NARC Kenya ambao wamefika hapa siku ya leo. Kufika hapa sio jambo rahisi, kwa sababu tukiongea mambo ya uchumi unaona watu ni wachache hapa. Watu hawangekuwa na uwezo wa kufika hapa. Wangekuwa na uwezo, wangekuwa na pesa mfukoni, vile nasikia watu wanasema hapa, wangefika hapa, hapa ingejaa. Lakini kwa sababu uchumi ni mbovu kwa nchi hii, imefanya watu wamefika wachache. Lakini wale ambapo wamefika tumeshukuru. Ya pili, nimeshukuru wanachama wa NARC Kenya wale ambao wamefika hapa tena siku ya leo. Hao ndio wamefanya hii PLP imekuwa. Wengi wetu wamefariki, wengi wetu wameacha chama, lakini watu wachache tulikuwa tumebaki nao ndimefanya hii zoezi ifanyike. Hapo ni ukweli kabisa. Ya pili, kuna jambo nataka niwaambie viongozi ambapo wako hapa.
Lazima tufupishe maneno. Leo tuko wengi, lazima tuseme kwa kifupi.
Ndiyo, ningependa kuwajulisha, hii ni ujumbe kwa wale mabunge ambapo walisimama hapo, wale maseneta ambapo wako hapa, pamoja na Riggy G na viongozi mbalimbali wako hapa.
Asante.
Jambo muhimu, nchi ya Kenya imezorota. Nchi ya Kenya imezorota kusema kweli. Basi hiyo ni Kiswahili nzuri, hata kuoza hata kuzorota. Kwa hivyo naona kuna viongozi hapa, kuna Riggy G hapa, kuna Mheshimiwa Karua hapa, kuna Mheshimiwa Kalonzo hapa, kuna DAP hapa. Tunasema sisi ndio wanachama wenu, tafadhalini musikosane, muungane, mtoe huyu kijana huyu, mtoe huyu kijana huyu wa Sugoi huyu. Mnaona vile huyu kijana anaharibu nchi. Mheshimiwa Kalonzo, wewe uko hapo, umeshakaa kwa siasa kwa muda mrefu, miaka 10 iliyopita ama miaka 20, angalia vile uchumi ya Kenya ilikuwepo. Mheshimiwa Karua, muko hapo, angalieni wakati mlikuwa na Kibaki, nchi ya Kenya ilikuwa namna gani?
Asante.
Uchumi ilikuwa imeimarisha. Sasa hii angalieni vile huyu jamaa ameharibu nchi. Kwa hivyo msianguke, hakikisha mmeunite na mtoe huyu kijana straight away.
Asante, asante.
Asanteni.
Kweli palipo na mzee hapaharibiki neno, anasema uwiano, haswa akisisitiza ni kwa viongozi wetu waliotuongoza, wakishirikiana, wengine wanafuata na tunakuwa na mabadiliko sawa. Tunapoendelea kwa sababu.